Yes, mtu wa kwanza kunipigia story kuhusu ishu ya kusamehe aliniambia nikisamehe tu basi nisahau kabisa yale ambayo tuliyazungumzia. That's good, Joe. Karibu sana kwenye Busara za Mkimya. Kama Kaus, kama Daus, mimi naongea naitwa Tenson Paul. Unaweza kaniita Ten Tenson kama hautojali, lakini mpiga picha ambaye anapiga picha nzuri ni Deluxe OD. Busara za Mkimya leo nahitaji tuzungumzie kwa nini tunatunza kumbukumbu ambazo zinatuumiza sisi wenyewe. Kwa nini tunatunza kumbukumbu ambazo zinatuumiza? Asilimia kubwa ya watu wanakumbuka yale mambo ambayo yanawaumiza. Hii inaweza ikawa kwenye maisha ya kawaida, hii inaweza ikawa kwenye mahusiano yao na kwenye kazi au vitu vingine vyovyote vile. Kitu kikubwa ambacho nahitaji nikuambie ni kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanaumizwa na hizi kumbukumbu ni wale watu ambao wamekosewa. Asilimia kubwa ya watu ambao wanaumizwa sana na hizi kumbukumbu ni wale watu ambao wamekosewa. Yaani kwa mfano umekosewa, ukaja ukaombwa msamaha, ukaamua kusamehe, still bado unaendelea kukumbuka hili swala. Hili swala linakuwa linakuumiza wewe mwenyewe. Jaribu kupiga picha kwenye maisha yako ambayo unaishi sasa hivi, kwa nini unaendelea kukumbuka yale mambo ambayo yalitokea? Kwa sababu mnyonge aliyokosewa ndio yule mtu ambaye anateswa na hizo kumbukumbu. So kupitia Busara za Mkimya leo nimekaa chini kibusara zaidi, nahitaji nikwambie kwamba kama uliamua kusamehe kama ambavyo mimi niliambiwa nikisamehe nisahau kabisa, basi fanya hivyo kwenye maisha yako ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo, kwa sababu ukisamehe alafu ukaendelea kukumbuka juu ya ile kosa ambalo umetendewa, hakuna kitu ambacho umetengeneza kwenye maisha yako. Huwa tunaongea mara nyingi, tunafanya vitu vingi, lakini kusamehe ni kitu cha busara sana kwenye maisha. Kumbuka, kila binadamu anastahili msamaha. Hakuna binadamu ambaye hastahili msamaha kwenye haya maisha, na ndio maana hata wewe unakosea unaomba msamaha. Deluxe OD amepiga picha nzuri, mimi nimekufikishia sauti na ujumbe. Tutaendelea tena kukutana kwenye Busara za Mkimya. Ciao.